Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, tupo katika kujifunza Qur'ani na hivi sasa tupo katika masala ya ahkami za Qur'ani, hukumu za Qur'ani. Na tumekwisha soma hukumu moja, tumekamilisha kwa mifano na kwa herufi zake na kwa namna inavyotamkwa ambayo ni idhar. Na hivi sasa tumeingia katika kipindi cha kuisoma idgham. Na idgham tumeelezana katika kipindi kilichopita kwamba kwa taarifu kwa lugha ya Kiarabu idgham ni nini na kwa istilaha idgham ni nini. Leo inshallah tutaingia kwenye kipindi chetu tena tujifunze herufi za idgham. Herufi za idgham ni ngapi? Kwa tutaangalia katika kipindi chetu cha leo. Wa hurufu al-idgham sitatu wa hiya majmu'atu fi qawli au fi kalimatin wa hiya al-ya'u والراء والميم واللام والواو والنون. Hizi herufi sita ndio herufi za idgham ambazo ni yau, ambayo ni mim, ni rau, mim, lam, wau na nuni. Kwa hiyo utakuta hapa kuna herufi sita ambayo yau, rau, mim, lam, wau na nuni. Hizi herufi sita ndio herufi za idgham. Kwa hiyo ndugu yangu, darasa yetu ya leo tumejifunza herufi sita za idgham. Kumbuka kwamba herufi za idhhari zilikuwa ni sita na herufi za idghamu ni sita. Lakini herufi hizi za idghamu hazifanani na herufi za idhhar. Herufi za idghamu hazifanani na herufi za idhhar. Na ndio maana nilikwambia hifadhi zile herufi sita za idhhari uziweke pahala pake, na uzihifadhi herufi sita za idghamu leo uziweke sehemu nyingine. Kwa maana ya kwamba itakapoingia nuni sakna au tanwini mbele ikaja moja katika hizi herufi sita, ikija ima yau ama rau au mimu au lam au wau nuni, basi hapo kutakuwa na hukumu ya idgham. Kwa hiyo chunga kuzihifadhi hizi herufi kwa sababu ndizo zitakazokuwa zinakupa wepesi katika kuifahamu hukumu kwa haraka. Herufi zake ni sita na zimekusanywa katika neno yarmalun. Yarmalun zimekusanya herufi sita hapa hizi ambayo ni ye na rau na mim na lam na wau na nuni. Kwa hiyo leo maudhui yetu katika idgham, hurufuhu, hurufu za idgham wa hurufu al-idgham sitatun, na herufi za idgham ni sita, wa hiya majmua, nazo zimekusanywa fi kalimatin, katika neno yarmalun. Yarmalun wa hiya, nazo alyau kama tunavyoona hapo, warau walmimu wallamu Walwau wanunu. Hizi ndio herufi sita za idgham. Neno kamili ni hili yarmalun, ndio limekusanya herufi zote sita za idgham. Kwa hiyo hurufu al-idghamu ni sita tu, sita tu kama tunavyoona hapo. Hizo ni herufi zake za idgham. Wa hiya majmu'atu fi kalimatin yarmalun. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu, hizo ndio herufi za idgham. Kwa inshallah, bila shaka katika kujifunza utakuwa unaanza kuangalia vizuri. Tumesoma idgham katika taarifu na leo tushasoma idghamu kwa herufi zake. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja namna gani zinagawanyika hizi herufi sita za idgham, alafu tutakuja kwenye kuzielezea kwa mifano yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.